Hii ni Vision Media TZ, karibu sana kusubscribe, like, share pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa pale ambapo unapokuwa unakutana na taarifa hizi kwenye notification yako ama kwenye social networks zetu zote kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafadhali subscribe ili uwe mdau wa karibu na kupata update zote ambazo tunakuwa tukizirusha hewani. Polisi mstaafu ajijengea kaburi la thamani ya milioni 7 na kujinunulia jeneza la milioni 3. Huyu si mwingine ni Sabasita, ambapo tunaelezwa kuwa alifichua kwamba wala hajawa chizi, lakini ni kujipanga na kesho yake kama njia moja aliyoitaja kuwa ni kuepuka matukio aliyoyaona katika maisha ya misiba ya wazazi. Haya, afisa mmoja wa polisi ambaye ni mstaafu amegonga vichwa vya habari na kushangaza wengi baada ya kujijengea kaburi la kifahari na kujinunulia jeneza la gari, akisema ni njia mojawapo ya kujiandaa kwa ajili ya kifo chake. Hiyo sasa, ukisikia jiandae ni kwenda mbinguni, sio kiroho tu, jiandalie na mazingira yako. Ndivyo alivyofanya Sabasita. Tukio hilo la ajabu limetokea katika mkoa wa Kilimanjaro ambapo mzee huyu kwa jina la Sabasita ambaye ni afisa wa polisi mstaafu amechukua muda wa miaka 2 kujijengea kaburi lake kwa ukamilifu. Mzee Sabasita alichimba kaburi hilo pembezoni mwa boma lake lilozingirwa na ua la mawe, na mandhari ya maeneo hayo yamepambwa kwa picha mbalimbali zikiwemo picha zake zikiwa ndani ya mawanda ya jeshi, magwanda, maisha magwanda ya jeshi la polisi, picha za marais wa Tanzania miongoni mwa picha zingine ambazo zimezunguka eneo la kaburi. Katika ukuta mmoja pia amebandika bango ambalo linaonyesha vyeo ambavyo alihudumu akiwa kama mtumishi wa umma, yani polisi. Lakini je, mzee huyu askari mstaafu mbona aliamua kujijengea kaburi hili ya kuwa yuko hai? Ni utahira? Sio utahira huu. Naelezwa kwamba alifichua kwamba wala hajawa chizi, lakini ni kujipangia kesho yake kama njia moja ama mojawapo ya aliyoitaja kuwa ni kuepuka matukio aliyoyaona katika misiba ya wazazi wake ambapo walifariki na kuzikwa kwa tabu sana. Na mnukuu hapa Sabasita anasema, mimi kazi hii nimeifanya nikiwa na akili timamu, lakini pia nikaona kuwa sababu nina nguvu sasa na uwezo kidogo ninao, nifanye haya mambo kwa kuepuka adha zile ambazo niliziona mwaka 1995 wazazi wangu walipotangulia mbele za haki, lakini pia kupunguza gharama za familia yangu na pia kuona mbali na gharama, watu wajue kabisa kwamba tunakuelekea ni kifo. Kila siku umri unavyoongezeka kwa siku moja, pia ule wa kuishi unapungua kwa siku moja. Mzee Sabasita alieleza hivyo. Mzee huyo alifichua kwamba mpaka kufikia hatua za mwisho kabisa kaburi limechukua takriban shilingi milioni 7 za Kitanzania, na pia akasema kuwa maandalizi ya jeneza lake yako tayari na yapo katika hatua za mwisho. Na mnukuu anasema, sasa hivi kaburi limechukua shilingi milioni 7, lakini pia nipo mbioni kuhakikisha kabisa jeneza linakwisha kutengenezwa, nalo litakapokamilika ni shilingi milioni 3, alieleza Sabasita. Mzee Sabasita alisema kwamba kando na kaburi na jeneza hakuna kitu kingine ambacho amekiandaa kwa ajili ya mwisho wake wa dunia, lakini akafichua kwamba wosia wake ndio unaendelea kuandaliwa na wa mawakili. Haya, huyu ni Sabasita huyu ambaye yeye ameamua kujiongeza, kujitengenezea basi makazi yake ya milele hapo kijiji cha kata ya Mbosho Machame wilayani Hai Kilimanjaro. Sabasita yeye ameamua kufanya hivyo. Kwa hiyo tunajifunza nini kutoka kwake Sabasita ambaye amekuwa maarufu sana, amefundisha pale CCP Kilimanjaro, lakini sasa ameamua ajiongeze zaidi kwa ajili ya kutengeneza makazi yake ya milele. Yeye anaitwa Patrick Frank Afande Patrick Frank Matei almaarufu kama Sabasita. Patrick Frank Matei ndio Sabasita. Baba mzazi ameweza kueleza hapa. Sasa je, ni ajabu kujitengenezea makazi haya ya milele kwa namna moja ama nyingine? Si ajabu sana, la hasha, lakini Sabasita yeye ameona ni muhimu sana kujiandalia makazi yake kama Biblia inavyotueleza kwamba kila mtu ajiandae, kila mtu atabeba mzigo wake. Sasa yeye ameamua ubebe mzigo wake kwa taswira hii. Mimi sina la ziada, endelea kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Je, mwisho wa Sabasita ukoje? Yeye ameona hivi ndio inastahili. Sasa wengi wanakejeli kwamba huenda tungepata misaada kutoka kwa wale watu wenye uhitaji maalum kama vile yatima, wajane na kadhalika, lakini Sabasita amesema kipato chake kitumie kutengeneza nyumba yake ya milele. Ni jambo zuri ambalo watu wengi binafsi wanafurahia kwamba ni vyema, ni vizuri amefanya hivyo, kwa sababu wengi huwa wanajikuta wamekumbana na adha za dunia, wameingia katika mambo mengine ambayo hayafurahishi, lakini yeye ameona ajiandalie makazi yake. Wengine wamepongeza na wengine wanakosoa, lakini haya ni ya Sabasita. Mimi nikushukuru sana kufuatilia update hizi. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Vision Media TZ. Subscribe, like, share pamoja na comment, na tunaendelea kukuletea update mbalimbali ambazo zinazidi kukujia kutoka sehemu